Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu Waislamu, katika somo letu zuri kabisa la Madrasatu Alhajj, chuo cha hija, leo tutaingia na mada ya pili ambayo tutazungumza insha Allah kuhusu hukumu alhajj, hukumu ya ibada ya hija. Ndugu zangu Waislamu, alhajju ruknun min arkani islam, hija ni nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Wa faridhatun min faraidhi hadha ad-dini al-azim, na ni fardhi miongoni mwa faraidh za dini hii tukufu. Na hii ni itifaqi al-ummati al-islamia, kwa makubaliano ya umma wa Kiislamu wote kabisa. Ala kulli man istata'a ilayhi sabila, kwa kila ambaye atakuwa na uwezo wa kuiendea njia hiyo ya ibada ya hija. Ndugu zangu Waislamu, uthibitisho kwamba ni nguzo na ni fardhi ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, na kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala wamelazimishwa watu kwenda kutekeleza ibada ya hija, man istata'a ilayhi sabila, kwa yule ambaye ana uwezo wa kuendea ibada hiyo. Kwa hivyo ala nasi hapa, hii ni sigha inaonesha ilzami wal ijab, kwa maana ni lazima na ni wajibu. Ama katika sunna zipo dalili nyingi, miongoni mwa hizo ni kauli yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, ayuha nnas qad faradha Allahu alaykumul hajja fahujju. Ayuha nnas, enyi watu, qad faradha Allahu alaykumul hajja, amekufardhishieni Allah juu yenu ibada ya hija, fahujju, basi nendeni mkahiji. Na vile vile hadithi ambao almashhuri shahir ambayo inasema bunya alislamu ala khams wa dhakara minha wa hajjul bait, na katika hadithi ambayo ni mashuhuri sana kabisa ambayo inasema nguzo za Kiislamu au Islamu umejengwa katika nguzo tano, akataja katika hadithi hiyo wa hajjul bait, na kuhiji. Na vile vile kwa makubaliano ya wenye ilmu wote wanasema kwamba ibada ya hija la khilafa ala ujubi alhajj, hakuna khilafu yoyote juu ya ulazima wa kwenda kutekeleza ibada ya hija. Kwa hivyo hakuna khilafu yoyote kwa yule ambaye almustatii ilayhi sabila, kwa yule ambaye ana uwezo wa kutekeleza ibada ya hija. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizo ndio dalili katika Qur'ani na katika Sunna na maneno ya wenye ilmu, yani makubaliano kuonesha kwamba ibada ya hija ni fardhi, bali ni nguzo kwa kila ambaye mwenye uwezo, na hii kwa kila mwaka, kwa kila yani kwa umri wake wote binadamu mara moja tu, kama ilivyothibiti ma ru'ya ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kilichopokewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa, alhajju alaina wajibu fi kulli am, je, hija ni lazima kwetu sisi kwa kila mwaka twende? Faghadhiba ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam hatta ihmarrat wajha, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alihamaki na kughadhibika kwa swala hilo mpaka uso wake ukaonesha kwamba umekasirika na kuonesha alama fulani. Kisha akasema, walladhi nafsi biyadihi Law qultu na'am lawajabat walau wajabat lam taf'alu walau lam taf'alu lakafartum walakin idha nahaytukum an shay'in fantahu wa idha amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum. Akasema kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika milki yake, lao ningesema ndiyo kila mwaka watu waende kuhiji ingewajibika, na kama ingewajibika musingeweza, na kama hamukufanya mungekufuru. Lakini nitakapokutakazeni au kukatazeni na jambo fulani, basi jikatazeni, acheni, na ninapokuamrisheni jambo fulani basi lifuateni au lichukueni au liendeni kwa mujibu wa uwezo wenu. Kwa hivyo alhajju marratan, hija ni mara moja. Faman zada fahuwa tatawwu, atakayeongeza hiyo ndiyo ziada na kujikaribisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadar. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.